Wana Kenya Defence Forces Skydivers ambao watakuwa wanatua mahali hapa wakitumia miavuli. Mheshimiwa Rais, mbele ya jukwaa letu rasmi ni ground crew ambao wameweza kuweka alama kuwaonyesha wana free fallers sehemu wanayofaa kutua. Mheshimiwa Rais, katika ground crew hapa huwa kuna madaktari waliohitimu ili kuweza kupambana na mikasa hatari wakati wa vita na vile vile kuweza kuwaonyesha wanamiavuli sehemu mwafaka ya operesheni yao. Basi kwa sababu ya hali ya anga vile ilivyo hivi leo, tutakuwa na onyesho linalofahamika kama losho. Onyesho hili ikiwa ni wanamiavuli hawa wakiruka katika kimo kifupi na sio kile kinachotumika wakati wa operesheni. Operesheni hii, Mheshimiwa Rais, hufanyika usiku wa manane wakati maadui huwa wamelala ili kuweza kuwanyemelea na wasijue ya kwamba wanaweza kuwa wananyemelewa na wanajeshi hawa. Vile vile wanajeshi hawa hutumika kutekeleza operesheni mbalimbali za utafutaji na uokoaji zinazofahamika kama search and rescue ili kuweza kuwaokoa wananchi wakati watakapokuwa wamekumbwa na majanga ya dharura. Kwa heshima, Mheshimiwa Rais, naomba uweze kusonga mbele ili kushuhudia wana skydivers ambao tayari wameweza kuruka kwenye ndege hiyo. Mheshimiwa Rais, tafadhali kwa heshima naomba uweze kusonga mbele ya jukwaa letu rasmi ili kuweza kushuhudia wana skydivers ambao tayari wameweza kuruka kutoka kwa ndege ile. Basi hivi sasa tayari wameweza kuifungua miavuli yao, na tukiangalia tunaona kwamba tuko na bendera yetu ya taifa, tuko na bendera yetu ya majeshi ya ulinzi ya Kenya, tuko na bendera ya jeshi letu la nchi kavu pamoja na bendera ya jeshi letu la wanamaji. Hivi sasa wakiwa angani, Mheshimiwa Rais, wanasoma eneo lao la operesheni, sehemu ambayo wanafaa kutua hivi sasa ili kuweza kutekeleza wajibu waliopewa. Ningependa tu kuwafahamisha ya kwamba wanajeshi hawa wakati kama huu huwa wamebeba mizigo mizito ikiwemo chakula, zana za vita pamoja na stakabadhi ambazo zitawawezesha kutekeleza majukumu yao kwa siku kadhaa ama ule muda ambao huwa wameweza kupewa. Wanateremka kwa umaridadi kabisa hivi sasa wakiwa angani, wakipepea, wakishuka kwa umaridadi, wakitumia ujuzi na tajriba walionayo ili kuweza kutekeleza operesheni hii. Mheshimiwa Rais, mafunzo ya wanamiavuli hufanyika hapa nchini Kenya katika shule inayofahamika kama Special Operation Training School, chini yake Luteni Kanali Simon Seda Seda. Mheshimiwa Rais, ukiangalia mbele ya jukwaa letu rasmi tunaona kwamba hapa Drop Zone Safety Officer ameweza kupuliza moshi ili kuashiria sehemu wanayofaa kutua na vile vile kuweza kusoma upepo kadri unavyovuma. Basi wanakuja kwa utaratibu kabisa wakiwa angani hivi sasa wakiendelea kusoma eneo lao la operesheni, vile vile wakijadiliana jinsi watakavyotekeleza wajibu wao punde tu watakapotua mahali hapa. Basi wanakuja kwa maridadi kabisa. Mheshimiwa Rais, wanajeshi hawa ni magwiji wa kuruka na mara nyingi wako na uwezo wa kukaa angani kwa muda mrefu zaidi, hasa iwapo watakuwa wameona kwamba labda eneo hili bado Halijakuwa tayari kutua, lakini wakiwa hapo angani huwa na mazungumzo yao spesheli kuweza kujuzana ni jinsi gani watakavyotekeleza wajibu wao. Basi wanaendelea kupepea kwa maridadi kabisa, wakiendelea kusoma eneo hili. Basi wanakuja kwa maridadi kabisa, kama nilivyokuwa nimesema hapo awali kwamba wana uwezo wa kuweza kukaa angani muda mrefu kabisa wakiendelea kusoma eneo hili la operesheni. Mheshimiwa Rais, vikosi hivi vya wanamiavuli viko chini yake kamanda anayefahamika kama Brigadier Ahmed Saman ambaye ndiye kamanda wa operesheni spesheli za majeshi yetu ya ulinzi. Basi ukiangalia angani hivi sasa ni bendera nne hewani ambazo zinapeperushwa, ikiwa ni bendera yetu ya taifa ikiwa mikononi mwake Jump Master Sergeant John Kide, bendera ya majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya ikiwa chini yake Jump Master Senior Sergeant James Gesora, pamoja na bendera ya jeshi letu la nchi kavu ambayo iko chini yake Jump Master Senior Sergeant Ashford Borana. Bendera ya jeshi letu la angani iko chini yake Jump Master Warrant Officer 2 Ronald Bichanga, na bendera ya jeshi letu la wanamaji ikiwa chini yake Jump Master Senior Sergeant Joseph Muthama. Basi wanakuja kwa umaridadi kabisa, kwa utaratibu, wakiendelea kusoma eneo lao la operesheni. Basi tunaona kwamba bendera yetu ya taifa itakuwa inatangulia kuweza kutua mahali hapa, na kwa umaridadi, ujuzi na tajriba alionayo Jump Master Sergeant John Kide anaipeperusha bendera hii ya taifa kwa umaridadi kabisa, akifuatwa kwa ukaribu naye Jump Master Senior Sergeant James Gesora ambaye anaipeperusha bendera ya majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya. Bendera ya jeshi letu la nchi kavu vile vile ikiweza kupeperushwa mahali hapa pamoja na bendera ya jeshi letu la angani. Vile vile mwisho kabisa pale ni bendera ya jeshi letu la wanamaji. Kwa umaridadi, kwa utaratibu, tajriba alionayo, anateremka vizuri kabisa akisoma eneo lao la operesheni, mahali alipotengewa kutua panapofahamika kama desired impact point. Tumpe makofi mazuri. Bendera ya majeshi yetu ya ulinzi anateremshwa vizuri kabisa kwa maridadi hapa naye Jump Master Senior Sergeant James Gesora. Bendera ya jeshi letu la nchi kavu ikiteremshwa kwa maridadi na Jump Master Senior Sergeant Ashford Borana. Bendera ya jeshi letu la angani ikiteremshwa na Jump Master Warrant Officer 2 Ronald Bichanga. Tuwape makofi wanapotua mahali hapa salama kabisa. Tuongeze makofi wana skydivers kutoka majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya. Bendera ya jeshi letu la wanamaji kwa umaridadi, utaratibu kabisa, ujuzi alionao na tajriba, Jump Master Senior Sergeant Joseph Muthama anaiteremsha mahali hapa sehemu aliyotengewa kutua inayofahamika kama desired impact point. Tumpe makofi mazuri. Basi hivi sasa tuko na magwiji watatu ambao wamesalia kule angani ili kuendelea kusoma iwapo wenzao wameweza kutua mahali hapa salama na iwapo sehemu hii imekuwa salama kuweza kutua kabla yao kuweza kutua mahali hapa. Basi hivi sasa wanakuja kwa utaratibu kabisa, na kama nilivyokuwa nimesema hapo awali, wanajeshi hawa wana uwezo wa kukaa angani kwa muda mrefu zaidi kutokana na mafunzo walioweza kuyapokea kutoka kwa shule yetu hapa nchini Kenya inayofahamika kama Special Operation Training School, ambayo huwapea mafunzo wanajeshi hawa wanaotekeleza operesheni spesheli za majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya. Basi wanakuja kwa maridadi kabisa hivi sasa wakipeperusha miavuli hii kwa umaridadi, wakitumia tajriba walizonazo.
Na mafunzo ya kiwango cha juu kabisa. Mheshimiwa Rais, wanajeshi hawa mara nyingi zoezi hili halizoeleki, na hivyo basi hutumia msemo unaosema "every jump is a new jump." Kwenye zoezi hili mwanajeshi hawezi kusema kwamba niliruka vizuri jana, nimeruka vizuri asubuhi, kwa hivyo basi mimi nimezoea kufanya kazi hii, ila kuweza kuwa makini kila wakati anapotua mahali hapa. Basi anakuja vizuri kabisa hapa kwa umaridadi, akisoma eneo lake la operesheni, akiwa ni Warrant Officer 2 Paul Omasanja ambaye anakuja kwa uzuri kabisa, akifuatwa hapa kwa ukaribu naye Senior Sergeant Paul Mbogo pamoja naye Jump Master anayefahamika kama Qualified Master Senior Instructor Warrant Officer 2 Sami Trop ambaye ameweza kubaki pale nyuma kuangalia wenzake jinsi wanavyotua kwa umaridadi. Warrant Officer 2 Paul Omasanja anatua sehemu aliyotengewa kwa maridadi kabisa. Tumpe makofi mazuri anapotua mahali hapa, akifuatwa kwa karibu kabisa hapa naye Senior Sergeant Paul Mbogo ambaye anatua mahali hapa kwa umaridadi kabisa, akichezesha miguu yake kwa umaridadi wa mwisho kutua mahali hapa, Jump Master Warrant Officer 2 Sami Tirop. Tuwape makofi mazuri wana Kenya Defence Forces Skydivers kwa onyesho hili la wanamiavuli. Basi.